Katika siasa ya Kenya pia lazima tujipange, ama namna lazima tujipange, na uongozi unachungwa. Watu wetu msikuwe na pupa, wao tunataka kupandisha nani? Hapana, sisi tumejipanga na tumesema ile meza kubwa lazima tutaenda kwa hiyo meza hiyo. Tumeelewana hapo? Hiyo sisi haturudi nyuma, tumeamua tunaenda kwa hiyo meza, liwe liwalo, lazima tutaenda kwa hiyo meza. Zile jamii ambazo zimekuwa na urais, hata kama pia wananchi wako na matatizo, lakini unaona hali ya maendeleo iko juu. Hawakai vile sisi tunakaa namna hii, iko tofauti kubwa. Tunataka pia kufika kwa hiyo meza ili tuongoze taifa hili na kila Mkenya ajisikie kwamba Kenya ni nyumbani, ama namna gani? Kila mtu apate haki. Mimi nikiongea hivi nikisema Mluhya pia apande hapo juu, sio ukabila. Ukabila ni kupendelea. Unapatia mtu nafasi kwa sababu ni kabila yako, hiyo ni ukabila. Kuna wengine hawaongei, mimi naongea namna hii, lakini hao ndio wataalamu wa ukabila. Akiona tenda kubwa anatafuta kabila yake, akiona nafasi anatafuta kabila yake. Huyo ni mkabila. Hata kama ongee mambo ya ukabila, yeye ni mkabila. Lakini mimi nasema tu tutende haki. Kama Mluhya nafasi yake namba 2 kwa population, kwa hii miaka yote apewe nafasi ya kuongoza taifa hili, na akishaongoza taifa hili tutakuwa tumefungua mianya na milango kwa majamii zingine zote, hata Mundorobo, hata Ogiek aanze kufikiria kwamba siku moja hii taifa la Kenya maana la wangwana anaweza kuwa rais wa Kenya. Lakini kwa sasa iko Mundorobo anafikiri atakuwa rais wa Kenya hii. Wakati wa kuondoa laana hii imefika, na ni Mluhya anaondoa hii laana. Tumeelewana? Tuondoe itoke, watoto wa taifa hili la Kenya waanze kufikiria kwamba sio lazima kuwe kabila fulani ama kabila fulani ndio kuwe rais wa Kenya. Unaweza kuzaliwa mahali popote na ukuwe na ambition na usimame na Wakenya wakuchagua kuwa rais wa Kenya. Lakini kwa sasa wanafikiri usipokuwa Mkale ama Mkikuyu huwezi kuwa rais wa Kenya. Nikisema hivyo ni ukabila? Kwani kina nani wamekuwa marais Kenya hii? Si Mkikuyu na Mkale? Na wanabadilishana hivi na kubadilishana hivi. Hata ndio amesema ta. Sawa. Sawa. Na utaona ile siku tutapata uongozi, hata wale ambao wamekuwa na marais sahi watafurahia sana, hata watakumbuka kumbe hata tumekuwa hata afadhali. Itakuwa hivyo, maana tutaongoza vizuri. Lakini watu kama hii ya Bungoma hiki na Wetangula bure, hiyo wafanye nini? Wakwenda kabisa ama namna gani? Maana hata ile tabu watoto wanapata hapa Endebess, ukiona hii walikuwa mawakili, hata walikuwa wanafanya makesi, lipa pesa na kwenda kupotelea kwa watu wananyang'anywa mashamba. Hata unasema hata kama mimi ni mbaya, mimi ndio niko. Enye balo zimoza alaba anata. Mimi mzalanga sina. Takwangale. Hata mimi nikisema hivi na kama kwa kwenda kani ile njala nono. Lakini mimi nimesema hata kama wanaleta vitisho, wanaleta nini, hakuna mtu mmoja ambaye ana title deed ya Kenya. Kenya ni yetu sisi wote, na katiba inatukubali. Kama hataki kiti fulani, wewe tangaza, alafu unasimama. Kama Wakenya wanakubali, wanakupatia, unachukua kiti na maisha yanaendelea. Lakini wengine ukiongea hivi sasa, mtu halali, mtu halali. Hata hapa tunajua vile mimi naongea hivi sasa, wanaanza kuleta jasusi boda boda wafanye nini? Ozi mama mboga afanye nini? Sijui nani naongea tunatembea amefanya nini? Mimi hata mkisema namna gani, mimi na watu yangu tutapambana mpaka tutafika kule kwa hiyo kiti. Tutafika hapo. Na mimi ndio sio kujifunza. Ndugu zetu wale wamekuwa mbele walipewa nafasi, wakaenda kule wakakula wakashiba. Mpaka saa hizi taifa la Kenya watu wanatuenjoy, wanatukejeli wakisema ati Mluhya akishiba hana maneno kweli. Ati bora ashibe, ati asumbui. Alamala kaje kanyo kama itikebe chakala. Wazana nyoko tawe. Hayo maneno hapana. Hizi tumesema hiyo maneno yote ni nini? Wale wamama ambao wanakufa wakijifungua watoto Trans Nzoia hii, sisi katika taifa la Kenya tuko namba 1. Katika taifa la Kenya pia tuko namba 1 kwa wale wamama ambao wanajifungulia kwa wakunga.
Wale ambao hawaendi hospitali kujifungua, wale wa mama wetu ambao akipata ujauzito, wale ambao wanaenda kwa clinic iko chini sana. Yaani wewe unasisumbo usila la usange hapo. Hauangaliwi. Unakumbuka uko na mimba wakati unasikia bali mwana kaa kulia, sasa unakumbuka uko na mimba. Watu bila sijui ni nini. Mtoto akikuwa ndani yako mama anataka kuchungwa. Vile unakula, una meza nini? Lazima unaangaliwa. Iko mama wengine kuna dawa hospitali, yeye anaenda tu kupewa madawa ya mitishamba. Mtu akuleka kasa kimilesi kimilesi akuleka kimilesi. Lita 20 unakunywa hapo juu unakunywa nini? Enda wakuangalie, wakupatie iron supplements, wakuambie nini. Sasa kuna statistics nyingine ambayo ni mbaya tena. Ile watu ambao wanaambukizana, mama anatoa ugonjwa wa HIV kwake kwenda kwa mtoto. Taifa la Kenya ni 80%. Trans Nzoia ni 16%. Na hii ni mambo ambayo ilikwisha. Ukienda hospitali hakuna uwezekano kamwe ambayo mama, hata kama wewe ni mgonjwa, utapeleka mgonjwa kwa mtoto. Wana wari ile wenye bakupimeta. Wewe kama uko na mimba ulitumia kinga? Ulitumia kinga kama uko na mimba? Unaogopa kupimwa kwa nini hukutumia kinga? Enda ukapimwe, kama kuna matatizo uangaliwe. Ukimwi sio ugonjwa inaua watu saa hii, hapana. Mwenyezi Mungu na hii madawa ambayo watu wanakula, utakaa miaka yote ile Mwenyezi Mungu alikuwekea. Wacha kufanya uovu. Na siku hizi wanasema mama unaenda na ile mzee ambaye alikupachika mimba. Wanaume hamtaki kwenda, mama mnajua ni vituko mnafanya. Eh? Okenda uikila mnakila kulole kwa kila mtu. Ukapimwe. Maana usipofanya hivyo mama, umejiletea tena mzigo mwingine. Maana kale katoto kako pia lazima kaanze kumeza dawa. Lazima ukapatie dawa. Kakianza kuuliza mama, hii dawa na mezanga ya nini, utamwambia nini? Wewe utamwambia nini? Wewe ni mtu mzima, you are responsible. Ukikuwa mama mjamzito na uambukize mtoto, kwa bahati mbaya ulikuwa na hiyo ugonjwa uambukize mtoto, wewe umeua huyo mtoto. Hakuna excuse. There is no excuse. Maana kama enda kwa clinic utaambiwa hivi hivi, siku ya kujifungua uenda hospitali, kuna dawa utapewa. Unaambiwa usimnyonyeshe mtoto. Kama unyonyeshe mtoto utampatia nini? Sasa wewe unajifungua mtoto huko nyumbani, akanono wakaja kubo kuba kalwala nyuwanje kureba kana kano. Na naibula ndiye. Agenda kupima kumbe mtoto ni mgonjwa. Hapana. Hii Trans Nzoia tutakuwa tu wangwana. Na watu wangu wa CHP mko wapi? Mlikuwa volunteer, sasa nawapatia pesa kidogo, si ndio? Wewe kazi yako ni kujua mama wajawazito ni kina nani, na mjue ni anaenda kliniki kama aendi kliniki. Kama aendi kliniki, wewe piga simu, mimi natuma gari atachukuliwa apelekwe kliniki by force. Piga tu simu. Na Ojwang yuko hapa, wewe Ojwang weka mtu ambaye anapokea masimu. Simu umepata simu na nyinyi kina Onyango. Hakuna kazi nyingine kuangalia kwa mama mwenyewe kuna ujauzito, angalia. Maana mimba uulizi. Nyinyi mama mkisimama hapa unyako na mimba atauliza kweli? Lazima tu wewe simama kando, wewe simama kando. Kwani niko nini? Wewe ni kitu ya kuficha kweli? Tutengeneze watoto wetu ambao watakuwa na afya nzuri na mama pia atakuwa na afya nzuri hata kufa. Hii vifo hii hatutaki tena.